Rais Sahle-Work Zewde ni mwanamke pekee barani Afrika kwa sasa anayetumikia nafasi ya urais, akiongoza Ethiopia tangu alipochaguliwa Oktoba 25 mwaka 2018. Wanawake wengine waliowahi kuwa marais ni Ellen Johnson Sirleaf aliyeiongoza Liberia kama rais wa 24 wa nchi hiyo kuanzia mwaka 2006 hadi 2018. Joyce Hilda Banda aliongoza Malawi kuanzia Aprili 7, 2012 hadi Mei 31, 2014 na Amina Gurib Fakim aliongoza Mauritius kama rais wa sita kuanzia 2015 hadi 2018. Rais Sahle mwenye miaka 71 anaiongoza Ethiopia, nchi ya Afrika Mashariki iliyopo pembe ya Afrika. Nchi hiyo imepakana na Sudan pamoja na Sudan Kusini. Upande wa magharibi imepakana na Eritrea na Djibouti, huku upande wa kaskazini ikipakana na Somalia na upande wa mashariki inapakana na Kenya. Ethiopia ina historia kubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Nchi hiyo haikuwahi kutawaliwa na wakoloni na ina zaidi ya makabila 80 yanayozungumza lugha tofauti. Kabla ya kuwa rais, mwanamama huyu ambaye pia ni mwanadiplomasia amewahi kuwa mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na pia mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kwa Jumuiya ya Afrika. Mwaka 2020 jarida la Forbes lilimuorodhesha Sahle-Work kama mwanamke wa 96 mwenye nguvu zaidi ulimwenguni na pia ni mwanamke wa Kiafrika aliye juu zaidi katika orodha hiyo. Shujaa huyu wa kike ambaye ni mzaliwa wa Addis Ababa, elimu ya msingi na sekondari amesoma shule ya Lycée Guebre Mariam nchini Ethiopia, lakini masomo yake ya chuo amesoma nchini Ufaransa katika chuo kikuu cha Montpellier, amesomea sayansi ya asili. Mama Sahle anazungumza lugha tatu ambazo ni Kiamhari, Kifaransa na Kiingereza. Ushupavu wa rais huyu umekuwa chachu kubwa kwa wanawake kuonesha namna wanavyoweza kusimama katika nafasi mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na maendeleo ya nchi kwa ujumla, pale ambapo mbali na kuwa rais wa kwanza wa kike nchini humo, lakini pia Sahle amekuwa mwanamke wa pili kuteuliwa kuwa balozi katika historia ya Ethiopia baada ya Balozi Yodit Emiru aliyekuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya ubalozi. Mwaka 2011 Sahle-Work alikuwa mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon na mkuu wa ofisi ya ujenzi wa amani ya Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, yani BINUCA. Mwaka huo huo 2011, Ban Ki-moon alimteua Sahle-Work kama mkurugenzi mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa huko nchini Nairobi, na katika uongozi wake ofisi ya Nairobi ikawa kitovu muhimu zaidi cha UN kwa Afrika Mashariki na Kati. Safari yake kimaendeleo ilizidi kukua baada ya hapo, ambapo Juni 2018 Katibu Mkuu Antonio Guterres alimteua kuwa mwakilishi wake maalum kwa Jumuiya ya Afrika na mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa katika Umoja wa Afrika, akiwa katibu mkuu kiongozi mwanamke wa Umoja wa Mataifa. Sahle-Work aliteuliwa rasmi kuwa rais wa Ethiopia tarehe 25 Oktoba mwaka 2018, akiwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo na rais wa nne tangu umoja wa chama tawala cha Ethiopia cha People's Revolutionary Democratic Front kuanzishwa katika Jamhuri mpya ya Kidemokrasia ya Shirikisho la Ethiopia kwa mwaka 1995. Tarehe 25 Machi mwaka jana, yani 2020, Sahle-Work alitangaza kwenye mtandao wa Twitter kwamba amewasamehe zaidi ya wafungwa 4,000 katika harakati za kuzuia kuenea kwa janga la korona nchini Ethiopia, na mwezi wa 4 aliwasamehe wafungwa wengine zaidi ya 1,500 mwaka huo huo wa 2020. Katika moja mahojiano yake na Sauti ya Marekani, yani Voice of America, rais huyu amesema amekulia katika familia ya wasichana wanne na yeye ni mzaliwa wa kwanza katika familia hiyo, jambo ambalo linampa nguvu ya kujiamini, huku akiamini hakuna kitu ambacho mwanamke hawezi kufanya. Na huyo ndiye rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde ambaye ametembelea Tanzania na kupokewa na Rais John Pombe Magufuli, huku wakikubaliana mambo mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa na kijamii katika kuendeleza ushirikiano baina ya Tanzania na Ethiopia.
Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Daily News Digital, SpotiLeo, HabariLeo.